La kwanza pia nichukue nafasi hii kumshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kunipa nafasi kuwa Secretary General wa chama cha Jubilee. Ni jukumu ambalo sio rahisi, lakini ni jukumu ambalo tutalitekeleza kwa njia zozote zile ambazo tutaweza, na tunaomba pia Mwenyezi Mungu atupe hiyo uwezo na hekima. Chama cha Jubilee ni kimekuwa katika ama Uhuru Muigai Kenyatta kama mwanasiasa kiongozi amekuwa kiongozi wa serikali tangu 2013, the head of state and government kuanzia 2013, na kuna mambo mengi ambayo amefanya. Wakati ule kulikuwa kuna TNA, na TNA ndio hiyo kama vile umesema 2017 2016 ikawa tumekuja na chama cha Jubilee, na kuna yale masaibu mengi ambayo tumeyapitia, lakini la muhimu ni kwamba tulipomaliza uchaguzi wa 2017 rais mwenyewe alituita State House na akasema kwamba hataki mambo ya siasa, anataka kutenda kazi, kufanya kazi ambayo ama kutimiza yale ambayo aliyewaahidi wa Kenya alipokuwa anatafuta kura, na akatuambia vizuri ya kwamba siku ya kupiga siasa yeye mwenyewe ataisema mwaka wa tano, na mwaka wa tano ndio huu. Kwa hivyo sasa kama wanajubilee wengine hawakufurahia lile jambo, waliingia siasa mara moja na wamekuwa katika siasa tangu 2017 17 mpaka wa leo. Lakini sasa wale ambao wamekuwa walimsikiza rais na wakamtii ama wakatii lile alituambia, imefika wakati wetu wa kutembea na kuambia Wakenya tulikuwa tumekimya kwa nini. Ni kwa sababu wengine wanafikiri kwamba kukimya kwetu ni kama wanasema tulikuwa ama chama kimekufa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wakati huo tulikuwa tunafanya kazi. Kuna miradi mingi Kenya nzima, every corner of this country ambayo imetimizwa na chama cha Jubilee, Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe akiwa kiongozi wa chama cha Jubilee. Na sasa ikafika wakati ni lazima tufanye NDC ili tuweze kuingia katika hii raundi ya kumalizia mkondo wa 5 years na pia kuingia siasa za 2022 na kwenda mbele.